Habari nzito.
Kama haya tusingeyafanya, mimi ningeoa zangu nikabaki na mke wangu, tungekuwa safi tu. Haya yote yasingetokea, lakini wewe ndo umeyataka.
Mke wako anatembea na Mayele, na nafikiri kama ingekuwa ni kwa upande wake peke yake ungempa talaka tena, nahisi ni sio moja, ni tatu, kwa machungu na maumivu. Mwenzako mimi ningemfuata mume wangu tu na kwenda kumuomba msamaha, na nafikiri yangeisha na maisha mengine yangeendelea kama kawaida.
Lawama zangu kwako, wewe ndiyo chanzo cha kufanya mke wangu mimi atoke na mumeo, kwa sababu mumeo alikuwa anatoa pesa mbele ya mke wangu. Unataka kuniambia kuwa mke wangu alifuata pesa sio nguvu?
Nachoka mimi, nachoka Queen mimi. Basi sawa, mnisamee mimi ambaye ndo mkosa wa kila kitu, yani ndo sababu ya kila kitu hapa. Nisameeni mimi, sawa?
Ah. Wacha tuvune tulichokipanda.
Sio mpango wa kutengeneza tena, kila kitu kipo wazi. Mjusi anatembea na mkeo.
Yamekukuta, yamekukuta, yamekukuta mzee mwenzangu. Nami sijasema, nami sijasema, nami sijasema mzee mwenzangu, umejichanganya mwenyewe mwenyewe.
Martini, naomba usinipigie kelele. Yaani unanichanganya, akili yangu haiko sawa. Hivi mwanangu, mbona wewe mnafiki sana wewe?
Mimi huyo?
Wewe huyo. Yaani haya yote yanatokea na wewe unajua, usiniambie rafiki yako. Ni urafiki wa design gani huu Martin? Kweli? Yaani mpaka mke wako ndo anakuja kuniambia ukweli kwamba kuna moja mbili tatu. Wewe mwanangu upo familia kabisa. Mambo gani haya ya kishamba?
Sasa mimi kuna ambalo silijui. Mimi sinajua ya ulimwengu wote. Mengine kusoma kwenye vitabu, mengine hapa hapa mtaani, yote nayajua. Kila linalonifikia mimi nalikaga nalo hapa na nikiona kama halifai nalisema. Mbona nimekuvumilia muda mrefu mwanangu? Kuna siku hata moja umekuja ukaniuliza kwamba mke wako pamoja na Mjusi kwamba wana mahusiano. Si kila ukinifuata unaniambia kwamba wewe sitaki mtu ajue kwamba mimi natembea na mke wa Mjusi, si ndio hivyo? Wewe na Kendi.
Mimi hayo yote sitaki kuyajua. Ninachotaka kukifahamu mimi ni kwamba huyo Mjusi ameanzisha lini mahusiano na mke wangu. Niambie tu ukweli. Wewe ni familia, usinipange.
Muda mrefu tu mimi najua hilo swala kwamba wewe na Mjusi mnafanya biashara ya changing quota, biashara ya barter trade, kubadilishana wanawake. Tena la kwako nalijua long time ago. Alafu la Mjusi mwenyewe nalijua long time before you.
Ah, yaani sasa hapa ndo naanza kupata picha. Kwa hiyo Martini, unataka kuniambia mke wangu na Mjusi wameanza kutoka muda mrefu, si ndio pointi yako?
Inawezekana, kwa sababu mimi nikiendaga pale sinamkutaga mkeo yupo kwa Mjusi, tena wako vibaya vibaya tu, havitazamiki. Wakati huo mke wa Mjusi pale hayupo, yupo na wewe anajivinjari kwenye magesti huko. Umeelewa? Unaona mnavyobadilishana hapo.
Yaani ndugu yangu, hili limeniumiza sana, limenikera. Yaani mpaka sijui naiweka wapi sura yangu kaka.
Limewaumiza wote, limewaumiza wote, hamko sawa nyinyi.
Sasa kitu ambacho kinanichanganya Martini ni kwamba mke wangu mimi ni mtu mzima. Yaani wa kwangu mimi na mke wa Mjusi, mke wa Mjusi ni mtoto mdogo tu. Umenielewa vizuri? Lakini huyu wa kwangu elimu anayo. Hata elimu ya kimaisha pia anayo. Sasa nawaza kaweza wezaje Mjusi kumshawishi mke wangu mpaka anatoka naye? Yaani hili jambo linanyima mpaka usingizi kaka. Hii imekaa kaje? Inawezekanaje?
Hapo kwanza mimi nicheke, kwa sababu hilo swali mara zote hata mimi najiuliza. Yule Mjusi ana nini mpaka mkeo aache wanaume wote aende akamfuate kile kimbaumbao?
Au yule mjusi mlemavu? Maana sio kwa kumganda vile. Mwanamke anamganda yule mjusi. Mke wako anaonekana kampenda sana mjusi.
Hebu tuachane kwanza na hivyo vitu. Mimi kuna idea nishaanza kuipata.
Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke.
Jamani, yaani vipi baada ya kuniona mmeanza kushtuka? Kuna nini ambacho kinaendelea hapa?
Amna mume wangu, umeingia ghafla alafu ulisema kwamba utachelewa kidogo kurudi, ndio maana tumeshtuka, imekuwa ni ghafla.
Mke wangu, hapa mimi ni nyumbani kwangu. Na mbona kila siku mimi ndo ninavyoingia hivi? Au ulitaka nianze kukupigia simu kwamba narudi sio nini? Inakaaje jamani? Nimefika kule safari imeahirishwa. Nimeambiwa mpaka kesho kutwa. Kuna ubaya? Eh? Vipi mzee Mjusi? Uko sawa?
Salama tu kabisa ndugu yangu. Lakini kingine ni kupe pole kwa safari kugairishwa. Maana ni mtihani huo.
Nimeshapoa ndugu yangu. Vipi bwana Mjusi? Inakuwaje sebuleni kwangu umevaa singlendi tena upo na mke wangu?
Unajua ndugu yangu joto kali. Sasa nikaona kidogo nilivua ili nipate carbon dioxide. Lakini safi kabisa.
Ni kweli. Yaani jua linawaka sana. Yaani mpaka akili inachemka. Lakini karibu ndugu yangu.
Nawe karibu baba.
Mume wangu, shemeji alikuja, alikuwa na shida, alisema kidogo mke wake anaumwa, kwa hiyo anahitaji msaada. Katika kutaka kukupigia simu ndo nimekuona umeingia hapo.
Na uhai mrefu sana.
Mkeo anaumwa?
Yaani ndugu yangu hoi hoi.
Hilo limeisha. Limeisha ndugu yangu. Unasikia? Hebu shika hiki kiasi. Nenda kakidhi kwanza haja ya shemeji, alafu mimi jioni nitakuja kuwaona huko.
Basi ndugu yangu mimi nasema namaste. Kwa hili ulilofanya, wacha nichukue baraka zako kidogo.
Au usijali bwana, au usijali.
Jamani mimi niseme nashukuru. Sasa ngoja niwaache ili nimwahi mgonjwa.
Karibu ndugu yangu.
Kweli.
Karibu sana.
Mke wangu. Kaniwekee maji ya kuoga. Nasikia joto mno. Sawa?
Sawa mume wangu, hamna shida.
Hapo kwa chama cha ukweli bwana Njuchi kachamalija. Huyo Makonde kazungumza hivyo. Ila ni kwamba ushaachiwa manyoya. Alafu unakumbuka VAR dakika za jioni chicha lishakolea nazi. Che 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 chicha lishakolea nazi. Hamna kitu hiyo.
Yaani mimi hili swala siwezi nikalikubali hata kidogo. Yaani lazima nilikatae. Sina likataa kiume tu. Hey, nimwambie mke wangu ukweli kwamba wewe usiendelee kumsikiliza Martin. Kwanza Martin katika familia yangu hana mchango wowote. Na mwenzio alivyo yule pale ana mambo ya uchonganishi. Hey, lazima tuambizane ukweli. Martin ukimwambia kitu sasa hivi hapa, hata kama umemwambia mchele, akifika kule anasema unga. Anageuza geuza ili mradi tu achonganishe watu. Kwa hiyo mke wangu ukiendelea kumsikiliza mtu au ukimsikiliza Martin, haki ya Mungu tunafeli. Yaani mimi siwezi nikakubali, yaani lazima nimwambie mke wangu ukweli. Lindondokee sio kweli. Ha? Ye nani?
Vipi mke wangu, uko sawa?
Si jambo mume wangu.
Muda ule ulivyozimia pale nilikuwashia feni na nikakufungulia mapazia yote ili kusudi uweze kupata hewa. Baada ya hapo mimi niliondoka kwenda kutafuta hela ya tiba. Lakini cha ajabu narudi sijakukuta. Hata sijui ulikuwa umeenda wapi. Ila pia niliweka fedha kwenye sabufa pale. Sijui mke wangu uliiona.
Niliiona. Na hapo unavyoona nimetoka huko kuonana na daktari. Alafu nimeonana na shemeji Martin pia. Amesema kesho atakuja ana kikao na sisi.
Ana mazungumzo na sisi?
Habari nzito ya, habari nzito ya, habari nzito ya saliti wa mapenzi, wa mapenzi.
Hivi kwani kimetokea nini? Mbona nilielewana vizuri tu na Martin kuhusu kikao. Na mume wangu mimi nilimwambia akakubali kabisa. Alifikiri labda kikao ni cha yeye na Kendi. Kumbe hata maskini ilikuwa ni kikao tu cha maelewano. Tuwekane tu sawa ili wajue kabisa mimi na Bonge hakuna chochote kinachoendelea. Ama kweli ulipangalo silo linalokuwa. Sasa na yeye Martin ni kwa nini aliamua kwenda kumwambia mke wake, eh? Mpaka inafikia tu kwenda kumwambia mwanamke wake, na maana yeye kashindwa kuyakalia. Kama ingekuwa ile jambo limemkuta yeye, kweli angelivalia njuga kwenda kuelekea mabango barabarani. Tuone sasa siku limkute yeye aende barabarani aanze kutangaza nimekutwa na jambo hili, nimekutwa na jambo. Yaani mimi ningekuwa na uwezo wa kumtia makofi yule, yaani ningekuwa ni hapa tu.
Yaani hapo ndo akili inarudi sasa. Ila uzembe ulikuwa ni wa kwangu mimi pamoja na mke wangu. Ila ukizungumzia tamaa, hapo sio kweli. Katika maisha ya kwetu sisi hakuna binadamu ambaye hana tamaa. Kila binadamu ana tamaa. Ni kweli sawa, sikatai. Mimi ndo nimemtongoza mke wa Mjusi. Lakini Mjusi kumtongoza mke wangu, hilo nalipinga. Kwa sababu Mjusi alikuwa anamheshimu sana mke wangu. Kwa hiyo isingekuwa rahisi Mjusi yeye kumtongoza mke wangu. Hapa ninachokihisi, huenda ikawa mke wangu yeye ndo kamshawishi Mjusi ili kusudi wamalize wanaoyamaliza. Lakini kwa Mjusi kumtongoza mke wangu, huo uongo kaka. Napinga katika hili.
Stop stalking mama. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sisi ni wanaume, tuelezane kiukweli. Wewe katika maisha yako na ukubwa wako huo hauna tatizo lolote ambalo linakuandama labda, kwa sababu sio rahisi rahisi tu mke wako eti akuache enda akamfuate Mjusi. You have a problem, labda mambo ya kisukari nini, pressure, mambo ya kupepea pepea, vitu viwiki. Imekaaje hiyo?
Mimi niko sawa. Yaani kuhusu swala la jogoo kupanda mtungi, niko vizuri ndugu yangu. Lakini kitu ambacho nakihisi hapa labda ni mazoea tu ambayo nimejiwekea mimi na mke wangu. Kwa hiyo hiyo opportunity ndo akaamua kuitumia mke wangu kwenda kufanya ujinga. Kwa sababu mimi nina mechi za nje. Kwa hiyo muda wangu mwingi nawekeza kwa mwanamke wa nje. Mpaka fedha pia nawekeza huko huko. Nikirudi nyumbani kwangu nimechoka. Natepeta baba. Hapo ndo panakuwa na mtihani. Yaani mpaka muda mwingine pia tunagombanaga huko ndani mpaka nasusa na lala najifanya kama naumwa.
Nguvu zote una. Kama mlango uliokosa mafuta vile sikia tu. Yaani nakwambia joint hazina grease. Kwa hilo baba pole. Pole sana.
Ila sasa Martini, kuna siku nilikuona wewe, Mjusi pamoja na Queen mke wangu.
Wapi?
Hivi mwanamke ana akili kweli huyu? Yaani mbio zote hizi kumbe alikuwa anakuja kwa Martini. Ah, I say huu mtihani kwa kweli. Na pale Martini ndo anamwambia kila kitu, kila kitu anamaliza yule baba alivyokuwa hana kaba. Ah, mbaya zaidi yupo na Mjusi. Ah, yaani Martini kaamua kuita familia yote aje aiambie kila kitu. Sasa ndo nini hivi jamani? Kwa nini anakuwa hana kaba mtoto wa kiume? Ah. Yaani hapa sio pa kukaa kabisa hapa. Ha! Anampa na hela. Ah, jamani Martin anavyopenda hela, anavyopenda hela yule baba. Pale ndo atamwambia kila kitu mke wangu, na sijui mimi sura yangu maskini ya Mungu nakwenda kuiweka wapi. Ah, sijui nafanyaje katika hili Mungu wangu, hapa sio pa kukaa kabisa yani. Ah.
Ah, kumbe ulituona siku ile. Yaani kile kikao kifupi ambacho tulikuwa tunakizungumza pale ni kuhusiana na masuala haya haya. Whatever the case, mara nyingi sana mimi napendaga kutoa siri za watu. Lakini kwenye swala lenu nilikuwa na balance balance. Queen mke wako pamoja na Mjusi ni kweli pale walinifuata. Shemeji sawa, pamoja na kushukuru kama mtoto wa Kisukuma kwa haya yote ambayo ametokea na hichi kihela chenu ambacho mmekitoa, lakini on target ambayo mimi nilikuwa nahitaji, wewe ulikuwa utoe 50 cent na huyu hapa anatakiwa atoe 30 cent. Yaani wewe 50,000 na wewe shilingi 30,000, jumla shilingi 80,000. Sasa mnakuja na hichi kihela ambacho mmenipa hapa, kiukweli kabisa hii kesi sio ndogo, mnanikosea.
Shemeji, jaribu basi kuwa hata na utu, jaribu kuwa hata na huruma. Eh? Mimi na huyo hapo kituangalia wote ni wahanga wa jambo hili moja.
Wote wahanga, wote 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 kwa ujumla wote ni wahanga. Hamna mtu ambaye sio muhanga.
Basi sawa, lakini sasa tulikuwa tuna ombi moja. Wewe jaribu kupokea tu hiyo hiyo ambayo tumekugea. Alafu mambo mengine kama yataenda sawa, si tutakupa eti. Tutakupatia kwa wakati mwingine. Lakini pia usisahau kuja nyumbani kwa sababu kuna kakikao fulani tutakaandaa na wewe ndio utakaye kuwa mwenyekiti mkuu wa kuzungumzia hiyo.
Yaani wewe baba ndio utakuwa chairman.
Like Master of Solomon. HABARI NZITO. Kwa hiyo bwana Ibalagaja Igomba Buluguju aka Mjusi, wewe uko sawa, utafika kwa wakati.
Ah, baba mimi ndugu yangu kama unavyoniona na mwili wangu sina nyama. Bendera fata upepo. Mtakayosema yote mimi nitafanya. Mkimaliza sasa muunde tume kwa ajili ya kumsaidia mke wangu arudi nyumbani.
Ah, wewe ni bendera ufuata upepo, tukikupuliza hapo unadondoka. Shemeji, mimi hapa nimewaelewa, ila tomorrow before after everything, mwambie mmeo, usimwambie mimi kwangu akiharibiki kitu, ila nitafika na muhakikishe na wakuta pale wote. Are we clear?
Sawa mkuu.
Sawa baba.
Asante.
Nendeni sasa, tunakaa tunaangaliana vipi? Tushakubaliana. Cheki mnavyoongozana kama wajinga, kesi ya kufumaniwa afu bado mnaongozana. Nitaongeza hela mimi nyinyi. Nitaongeza kipato kweli mimi. Kama napenda ya mambo haya. Ipo kwenye matatizo bado kama kumbikumbi tu wao. Bibi mbele bwana nyuma, mnaenda sawa tu. Kijinga.
Umbea ukiendelea hivi wakati mwingine unaacha ujiendeshe wenyewe. Kuombea tu nitajenga.
Kweli mapenzi yana rangi dunia. Yaani yametuzunguka we, tumekutana katikati.
Umenipata? Kwa hiyo wao walikuwa wanajiprotect wao wenyewe binafsi, they safe, wasije wakajulikana na wewe. Ila wewe mwenyewe ndio umekuja kujichanganya, kuja kumwambia mke wako kwamba mimi natembea na Kendi na nini na nini. Sasa hapo mimi mnanilaumu kwa lipi? Hata wewe nilikuwa na kuprotect, mimi sijaongea kitu chochote na Mjusi.
Yaani hiyo kule ndio nilikuwa najikaanga hiyo.
Sikiza Mayele, nikwambie kitu kimoja. Mimi sawa, mnanijua kabisa kwa mimi friji langu haligandishi. Nikikaa na kitu muda huo huo nakitema. Kama bahari sikai na uchafu. Ila kwa sababu ya nyinyi ni marafiki na mimi nawajua pia ni washikaji zangu, nikaona hili swala ni wastili. Sijamwambia mtu yoyote. La kwako nikabaki nalo na yule bwana nikabaki nalo. Sasa kinachotokea, mimi natoa msaada. Wewe kaa na mke wako ongea naye. Kwa sababu nyinyi mshakaa muda mrefu sana. Na yule bwana mke wake sijui ameondoka, lakini kama mkubwa tumia hiyo akili, washauri warudiane, wakae. Hizi habari zisiwe nzito kwa watu wengine. Do you understand what I'm talking, man? Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Hapo najua umekaa kimya, lakini kwenye nervous system sauti yangu inapita, inatiririka. Ukisema uiache kupitia kwenye matundu haya, kuna tundu lingine ndio inaenda natoa hizo sauti. Bye, basi baadaye. Na kujichanganya na nani kuyasema.
Nitakuwa ni mgeni wa nani mimi kupitia haya yote? Nimemkosea mume wangu, lakini pia mume wangu amenikosea. Ila naona mwanamke hana thamani juu ya makosa ya mwanaume. Ila mwanaume akifanya kosa eti ni haki kumwacha mkewe. Leo naenda nyumbani eti nitamwambia nini babangu? Eti kwamba nimerudi kwa sababu ya kosa la usaliti. Nimefumaniwa. Sidhani kama babangu anaweza kunielewa. Mwenyewe alinisihi mbele ya watu, karibu watu 100 na kitu kwenye harusi yangu. Nisije nikaruhusu kurudi nyumbani kwa kesi ya usaliti. Ila leo ndo inanikuta. Mungu nisaidie kwa hili. Hata nikifikiri kumwomba mume wangu msamaha, sidhani kama anaweza kunielewa. Mjusi naye anamuwaza tu mke wake. Yaani nimebaki njia panda mimi, najuta. Najuta mpaka kufikia hapa. Wai, kwa nini mimi? Kwa nini?
Usaliti wa baina Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke.
We kaka, vipi tena mlangoni kwa watu? Kulikoni?
Samani, nilikuwa namuulizia Diana mwenye hiki chumba.
Ah, unamuulizia Diana? Diana bwana hayupo. Hivi unavyoniona hivi nimetoka kumsindikiza stendi muda sio mrefu. Ameondoka yeye na mdogo wake, wameenda kijijini.